Habari, karibu sana. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuweka password kwenye akaunti yako ya WhatsApp. Watu wengi huwa wamezoea kuweka password kwenye akaunti za Instagram, za Facebook na mitandao mingine mingine mingi ya kijamii. Leo ni elimu ambayo nataka nikupe jinsi gani unaweza ukaweka password kwenye WhatsApp account yako. WhatsApp account nyingi huwa zinaibiwa kwa kuwa hazina security zozote, na maanisha hazijawekewa usalama wowote. WhatsApp account ikiwa imena security ya kutosha haiwezi ikaibiwa, au tunasema haiwezi kuhakiwa. Hebu tuende pamoja ili tujue jinsi gani ya kuweka password au tunasema security. Utaenda moja kwa moja kwenye application yako ya WhatsApp. Yes, ukishafungua hii application yako ya WhatsApp utakliki hivyo vidoti vitatu ambavyo viko upande wa kulia. Bila shaka umeviona hivyo hapo, utavibonyeza. Ukivibonyeza hivyo vidoti, njoo kwenye sehemu iliyoandikwa settings, maana yake kuna maneno yamejitokeza hapo. Njoo kwenye settings hapa. Baada ya kukliki sehemu hii au kutouch sehemu hii, hebu njoo kwenye sehemu iliyoandikwa account. Kuna menu ya maneno imekuja mingi, yani ni ya kutosha. Njoo kwenye account. Kwenye sehemu ya account kuna security humo, na maanisha kliki hapa au bonyeza hapa. Sehemu hii baada ya kutouch au kubonyeza au kukliki, kuna maneno yamejitokeza hapo. Hizo ni sehemu zote unazoziona. Hiyo menu ya maneno ni sehemu ya kuweka security ya WhatsApp account yako. Sehemu ya kwanza inakuambia security notification, sehemu ya pili email address, sehemu ya tatu two step verification, sehemu hii hapo inayofuata change number, sehemu nyingine request account info, sehemu nyingine add account, mwisho kabisa delete account. Hii ya mwisho ni ya kufuta account yako. Sasa tunataka tuweke security. Kwenye email unaweza ukaweka email yako address. Mfano wa email address ni mfano maoni@gmail.com. Hapo ndo email. Huo ni mfano wa email. Alafu sehemu ya security hapo juu kabisa ni sehemu ya kuweka notification kama akaunti yako labda imetokea mtu ameingia hii akaunti yako, mfano hii ya WhatsApp, hii namba yako, kama mtu ana namba yako hiyo ametumia devices nyingine au ametumia kifaa kingine, wewe utajulishwa kupitia hiyo device unaitumia. Yaani kama unatumia hii simu ambayo uko nayo hapo, alafu mtu akatumia namba hiyo ambayo umeiungia WhatsApp, akatumia kuingia au akatumia kutengeneza akaunti kwa kutumia hiyo namba yako, labda WhatsApp nyingine, ili awe anaangalia taarifa zako. Kumbuka WhatsApp account huwa zinahakiwa, unaona? Kwa hiyo ukihaki WhatsApp account, vile vile nishafundisha hapa kwenye YouTube channel yangu ya SHAYIA TV, nimefundisha jinsi ya kuhaki WhatsApp account, ila sasa leo nafundisha jinsi ya kujilinda sasa kuhakiwa. Kwa hiyo mtu akisha haki utajulishwa kuwa kuna mtu anafuatilia nini taarifa zako. Ndo hapo sehemu iliyoandikwa sehemu ya security notification, utawasha vipo vidude mo, kuna vidoti hivi momo, utawasha hapa hivi, umeona eh? Haya, hii sehemu ukishawasha, maana yake utakuwa unajulishwa kama mtu mwingine amefanyaje, ameingia kwenye WhatsApp account yako au anafuatilia account yako. Sasa leo hatupo na hii hapa, nilikuwa naonyesha tu, na sehemu ya email address unaweza ukaweka hapo, lakini tupo na hii sehemu hii hapa. Umeiona sehemu hii? Hii sehemu inakwambia two step verification. Sehemu hii ndio tupo nayo leo. Sehemu hii utaweka password zako hapo.
Yaani utaweka password ambazo wakati mtu yoyote atakapoingia kwenye akaunti yako, maana yake kama anajaribu kutengeneza akaunti ya nyingine, yaani anataka kutengeneza hii namba ambayo umejisajili hapa. Sasa mtu akajaribu kutengeneza akaunti nyingine au akajaribu kuhaki akaunti yako hiyo ya WhatsApp, ataambiwa ajaza password ambazo utaziingiza hapa. Umeona sehemu hii? Sehemu hii kuna sehemu ya kuweka password. Sasa kwangu kumeweka tiki hapo kwa sababu mimi kuna password nimeziweka humo. Lakini kama nataka kufuta kuna turn off, nataka kufunga. Kama nataka kubadilisha password ni hapa change pin, au sio? Kwa hiyo faida sasa za kuweka hii sehemu hii za kuweka two step verification, sehemu hii kuna pin utaziingiza. Ukiziingiza hizo pini, mtu yote hawezi kuihaki akaunti yako kwa sababu akaunti ina pini tayari. Watu wengi huwa wanahakiwa akaunti kwa sababu hawaweki security yoyote. Maana yake sasa ni nini? Mfano hapa sehemu iliyoandikwa sehemu ya kujulishwa ambayo inaitwa security notification. Kama mtu yeyote ameshafuatilia akaunti na ana change labda ile QR reader, QR code tunaita, kwa hiyo utajulishwa, kuna mtu ameshabadilisha hiyo hapo. Kwa hiyo notification zote ambazo zinafanyika kwenye akaunti yako ya WhatsApp utakuwa unajulishwa. Lakini hii sehemu ya two step verification, sehemu hii lazima atakuwa anaambiwa aingize pini ndo aingie kwenye akaunti yako ya WhatsApp au WhatsApp account yako. Kumbuka, usio una share zile kodi kwa mtu mwingine. Ukishare kodi kwa zile zingine kwa mtu mwingine, maana yake ataweza kuhaki akaunti zako na anaweza akakufuatilia taarifa zako kabisa. Alafu vile vile usio una share ile QR read ile pale, mtu anaweza akaskani ambayo ndio imebeba kodi za WhatsApp account yako au taarifa za account yako. Akisha scan ile anaweza akafuatilia WhatsApp account yako. Mpaka hapo leo nimeweza kuelekeza jinsi gani unaweza ukaweka password au security au ukaifanya WhatsApp account yako ikawa salama zaidi bila kuhakiwa, au sio? Bila shaka umeweza kuelimika kwa elimu hii ndogo ambayo nimeitoa, ili usio unapitwa na taarifa ambazo nitakuwa natoa au taarifa ambazo nitakuwa naweka kwenye channel hii ya SHAYIA TV. Kuna neno limeandikwa subscribe hapo, hebu gusa neno hilo. Ukifanya hivyo, kwa kila taarifa ambazo nitakuwa naweka kwenye channel hii ya SHAYIA TV utakuwa unazipata haraka na mapema zaidi. Nakutakia siku njema, karibu sana SHAYIA TV.